Pita, nahisi kama siwezi tena. Hii hali inanitesa mno. Nafikiri safari hii tujaribu safari ya kwenda kwa waganga wa pale Kizinga. Nimesikia wana madawa makali sana ya ugonjwa kama wa kwangu unaonitesa.
Asha, waganga tena? Asha, tulikwenda mara mbili huko kwa waganga, lakini walikupa dawa ambazo hazijakupa unafuu. Mimi naamini tiba yako iko kwa Mungu tu, wala sio kwa waganga. Asha, Mchungaji Joseph angeweza kukuombea kabisa. Nimeona wengi ambao walikuwa wanaenda kwake kwa wanaponywa kupitia maombi yake.
We kila siku mchungaji, mchungaji, mchungaji nini bwana? Twende kwa waganga. Huyo mchungaji atawezaje? Na huku waganga wapo. Waganga hawezi wakashindwa kitu bwana. Unataka tu kuniua kwa maombi yako, labda kama umenichoka tu.
Hapana Asha, sitaki kukuumiza, lakini mke wangu, kila kitu kina mipaka yake. Dawa zote ambazo umekwisha kutumia nimeshagonga mwamba, kilichobaki ni huduma ya kiroho. Naomba unipe ruhusa niende kwa mchungaji. Najua mke wangu, mchungaji akikuombea nadhani tatizo litaisha kabisa.
Pita, mimi nimeamua nataka kwenda kwa waganga, siwezi kufa naona hivi. Yaani mimi sitaki tena kusikiliza habari za maombi, maombi, maombi nini bwana, twende kwa waganga.
Basi Mungu atusaidie, lakini nitafanya ninachopaswa kufanya. Sasa mimi najua unaumwa, lakini sasa nitamuita mchungaji aje akuombee. Hata kama hutaki utaombewa tu. Najua mimi siwezi nikakaa hapa nikakuona unazidi kuumia. Lazima sasa tuingie kwenye maombi ya imani.
Utakavyoona Pita, lakini usiseme kwamba sikukuonya. Yaani watu wa Mungu hawawezi wakasaidia tena, kama ka ugonjwa kangu haka, yaani hawasaidii kabisa.
Kipimo cha imani ni kuvumilia.
Mchungaji, yaani sikukutarajia kukuona hapa.
Niliposikia unaumwa, moyo wangu haukuwa na amani. Hivyo tumekuja hapa kukutembelea na kuomba pamoja na wewe.
Mchungaji, nimesikia wengi wanasema kwamba maombi yako hayana nguvu. Kwa hiyo umekuja hapa kufanya nini? Nimeona wagonjwa wengi wakifa bado.
Uko sahihi ukisema hivyo, lakini wapo wengi pia waliopona kwa sababu wao walikuwa na imani. Imani si nguvu ya dawa, bali ni nguvu ya Roho.
Kipimo cha imani ni kuvumilia.
Samahani mchungaji, nimekuja ghafla. Mke wangu Asha hali yake imezidi kuwa mbaya zaidi, sijui nifanyeje, yani hali ni mbaya zaidi. Lakini mchungaji, nimejaribu sana kila kitu, lakini leo sasa hata kuongea hawezi, yaani ni kama bubu vile, naanza kufanya ishara.
Pole sana Peter, usiogope, tutaenda kumwombea. Amini Mungu ndo kila kitu, hivyo mke wako atapona kwa mkono wa Bwana.
Niligaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi? Lakini ndani ya
Baba, katika jina la Yesu Kristo msila hai, Mungu uliye hai, Mungu wa rehema, ninaomba ukapate kumgusa binti yako Asha katika jina la Yesu Kristo msila hai, akapokee nguvu, akapokee uponyaji kwa mamlaka damu ya Yesu. Kila aina yoyote ya giza iliyomshika ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Aina yoyote ya giza iliyoko ndani mwako ikakuachie kwa jina la Yesu, ikakuachie kwa jina la Yesu.
Peter mme wangu, nahisi mwili wangu umepoa, sina maumivu tena.
Oh, mchungaji, nakushukuru sana. Singetumia mbinu kumdanganya kwamba nimpeleke kwa mganga, angekufa huyu. Shukuru sana, Mungu ni mwema.
Bwana akuhurumie na arudishe uzima ndani ya nyumba yako.
Jamani, ni kweli Asha amepona. Nilikuwa nadhani ni mzaa tu. Jamani, Mungu kweli ni mkubwa.
Dada, Mungu ni mkuu kweli. Nilizani mchungaji hana nguvu, kumbe tulikosea dada.
Mungu anaponya, ila huwa anapenda kwanza nafsi zetu au mioyo yetu ibadilike. Kwa hiyo Mioyo yetu inapobadilika ndipo tunaweza tukauona utukufu wa Mungu jinsi unavyofanya kazi. Kwa hiyo ndugu Peter, si kwa sababu ya mapenzi yetu, ila tu ni Mungu yeye mwenyewe anajitwalia utukufu. Amen.
Niligaribiwa kama dhahabu motoni, nililia nikasema, Bwana uko wapi? Lakini ndani ya maumivu nilijifunza, imani hupimwa si kwa maneno, bali kwa kusubiri. Kipimo cha imani ni kuvumilia, ni kusimama hata upepo unavuma. Wakati haoni njia,